Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko njiani kutoka Kalemi kwenda Lubumbashi. Nafika kijiji kimoja wanaita Kaswela. Hapa Kaswela nakuta mti huyu unaita ule Manyema wanaita huyo mti ni mti wa Muhala. Mti huyo una mengi sana tena sana. Acha nipane somo kidogo na mazuri atakuja baada ya somo langu la pili. Huyo mti unaitwa Muhala. Muhala huyo ulikuwa na asili ya kwanza, asili yake katika watu wa asili ilikuwa ni dawa yenye kutunza vidudu vya tumbo kwa kutokosha, kupiga vizuri na kula. Yaani muhala huyo unategemeana na mazingira makubwa makubwa sana. Moja, unakuwa na rapoti watu wenye kuwa na hali ya kuondoa homa au mashetani. Mbili, unasaidia wale wenye kuwa na masikio ya kuziba, tena inaziba sana. Huyo muhala una mengi. Tatu, unawasaidia wale wenye kuwa na mambo ya kustuka stuka kama vile magonjwa ya kichawi. Usiku wanastuka, wanakuwa wanasema sema mengi kutokana na huyo mti. Ni mti muhala, unaondoa homa bila kuwa na matatizo. Kama vile mnavyoona, tuko mbele yenu hapa, unakuwa hiki ni kizina chake. Mizizi yake inasaidia kuwatunza watu wenye miguu ya kuvimba kama vile tembo. Mizizi ya huyo mti huyo, mizizi ya huyo mti inasaidia watu kuwatunza wenye kuwa na magonjwa ya kuvimba miguu. Mizizi yake wakichimba mizizi, wakikausha na kuichoma na kuunguza, kuchanga na mti ambaye unaitwa mti wa mulemela. Yaani huyo mti unakuwa unachangiwa na mambo mengine. Niko mbele yenu, sitaacha uhuru. Hiyo ndio gari ambayo tunatembea nayo, lakini kwa kuona kama tunapenda gundi hili na tunaliweka kunako mstari wa mbele, ndio maana napata somo hili linaitwa somo la muhala. Peti,